Sasa wewe umekaa kijiweni unasema kwamba hali ngumu ya maisha unataka waajiriwe serikali.
Hiyo BBT nafikiri Sasa hivi imeshindwa kuchukua kwenye
Serikali itaajiri watu wangapi?
maana yake ni kwamba ninyi ndio
Nimeshawasikia na wengine wanaongea, watu wasomi kabisa wanaongea, watu wanasema kwamba serikali haiajiri watu. Serikali itaajiri watu wangapi?
imeshindwa.
Serikali inatengeneza fursa. Ndio hizo BBT, kwenye kilimo huko, kwenye mawasiliano, inasomesha watoto bure ili uelimike uweze kujikwamua.
Elimu. Naam.
Mimi nilikuwa juzi niko Shanghai pale. Shanghai nimekwenda mimi pale nimepata oda ya machungwa haya. Kontena 4 kila mwezi ninapeleka. Machungwa
Haya ambayo sisi tunakula huku Tanzania.
haya unakula kontena 4 na napeleka mimi kule.
Naam.
Natengeneza pesa. Sasa lazima uwe mbunifu. Shanghai, China.
Inawezekana mheshimiwa, sisi ni wabunifu lakini hatuzioni hizo fursa. Labda wewe kwenda Shanghai ndiko ambapo umeziona.
I know.
Sisi ambao tunashindwa kusafiri vipi?
Kuna mtu anaweza kwenda kule Shanghai na anaenda kununua nguo tu yeye, amebeba begi anakuja na nguo na fly anapiga picha kwenye magorofa.
Yeah.
Umeona? Na nikwambie wazi, mitandao hii ndio inawaathiri sana watu. Kwa sababu mtu anaishi maisha artificial. Kwa mtu mwingine anaacha kuenda shambani akalime, anaiga maisha ya mtu mwingine ambaye hajui anapataje pesa.
Yeah, okay, naam.
Lakini ukweli ulio wazi, mimi nakwambia na Watanzania wananisikiliza, hakuna sehemu rahisi kupata hela kama Tanzania, kama nchi Tanzania.
Naam. Na kwenye hicho hicho kilimo ambacho tunakipuuzia.
Narudia tena, Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo mtu anaweza kupata hela, watu hata hawawezi kumuuliza amepata wapi.
Rahisi. Yeah. Mazingira yenyewe ni rafiki kiasi gani kwa mtu ambaye sasa amekusikia, ameiona fursa, amekuwa mbunifu, anatamani kupita na njia ambayo kaiona?
Ndio maana nikwambia, kwa mfano mkoa wetu wa Mbeya sisi tumeshasema kwamba kila wilaya, kila kata, kwa maana watenge maeneo ambayo watu watakuja kulima.
Yeah. Tenge maeneo.
Maana watu wetu wa mkoa wa Mbeya walime. Vijana baada ya kufikiri umemaliza degree yako chuo kikuu unaweza kwenda kutembea na bahasha, ingia shambani. Nikupe mfano, mtu anaweza kainvest pesa labda milioni 20 au 30 kwa ajili ya duka la nguo au saluni. Lakini milioni 20 ile ingepeleka shambani ndani ya miezi mitatu ile inarudi mara tatu.
Watu 60.
Sio, unaelewa sijui?
Naam, naam, naam.
Sasa mtu anaenda kutengeneza saluni ya milioni 20, si ndio? Au 30, ambayo hela yake anaanza kusubiri shilingi 15,000 kwa siku, hela inarudi baada ya miaka mitano na pengine isirudi.
The Bantu, The Bantu.